Hatimaye ndoto haiwi mpaka pale inapotimia. Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, mechi ambayo imetamatika wananchi wakiibuka na ushindi wa magoli 4-0. Young Africans ambayo leo hii imeamua kujitoa kimasomaso na kuthibitisha ubora wao mbele ya CR Belouizdad ambao mchezo wa kwanza walifungwa goli 3-0, lakini wamelipa kisasi, lakini pia wametinga hatua ya robo fainali baada ya ushindi wa magoli 4-0. Haijalishi matokeo ya mchezo unaofuata utakuwa ni wa aina gani, watapoteza, watasare, lakini tayari wananchi kwa aggregate wamesonga mbele. Ile kigezo cha kwanza cha kutazama iwapo timu zikilingana kwenye kundi moja, kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni wewe ulimfunga ngapi mpinzani wako nyumbani. Young Africans baada ya kupata magoli 4-0, basi wamewazidi CR Belouizdad ambao walishinda kwa magoli 3-0. Hii ni Young Africans nyingine, hii ni Young Africans ya Miguel Gamondi, na hawa ni wananchi kwenye safari ya mafanikio. Young Africans kwenye kipindi cha kwanza walimiliki mchezo, lakini licha ya kuwa walikuwa kwenye presha kubwa, wakafanikiwa kumeneji kupata goli la kwanza kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas. Baada ya kipindi cha pili ni kama Miguel Gamondi alikwenda kutikisa nyuki, ambapo walirejea kwenye kipindi cha pili mapema kabisa. Kwenye kipindi cha pili Stefan Kiaziz akaitanguliza Young Africans kwa bao la pili, bao la tatu akafunga Kennedy Msonda. Kazi kubwa ambayo imefanywa na mchezaji mwenye siku yake Pacome Zouzoua, kazi kubwa ambayo imefanywa na mwamba huyo ambaye Young Africans chini ya miguu yake nyasi za Tanzania zitabaki zikiimba wimbo wake na kumshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya. Haikuishia hapo mpaka pale Joseph Guede Magoli aliporejea kwa mara nyingine tena na kufunga bao muhimu kwa Young Africans ambalo ni la thamani kubwa katika ardhi ya Tanzania. Baada ya mchezo uliopita kufunga magoli mawili kwenye mashindano Azam Sports Federation Cup, anafunga tena kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Joseph Guede anaitanguliza Young Africans kwa bao la 4 na anaifanya iweze kukata tiketi ya uhakika zaidi wa kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika pasipo kutegemea matokeo ya timu yoyote kwenye kundi la Young Africans. Kennedy Msonda kwenye kiwango bora zaidi, lakini utakapokuja kusifu mafanikio ya Young Africans bila kumsifu Pacome Zouzoua kwenye mechi ya leo, ni mwanaume aliyetoa jasho lake, ni mwanaume aliyefanya kazi kuthibitisha ya kwamba wananchi mmenipa heshima ya kunifanya na kunibrandi mimi nijulikane, basi na mimi nakwenda kuwalipa. Licha ya kuwa hajafunga, lakini hautaacha kusifu miguu yake pale ambapo ilikanyaga kutengeneza nafasi, lakini pia kuhakikisha ya kwamba Young Africans inakuwa hatari kwenye eneo la ushambuliaji. Ndiye aliyehusika kwenye magoli mengi ya Young Africans ya siku ya leo ambayo wameshinda kwa magoli 4-0 na kuifanya Young Africans waweze kuwa na uhakika wa kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Lakini pia Young Africans wakiwa na Djigui Diarra, sio Metacha Boniface Mnata, wanakuwa na ubora wa hali ya juu. Kazi kubwa ambayo inafanywa na mlinda mlango wa Mali Young Africans dhidi ya miguu yake, lakini pia ukiachana na miguu, mikono yake ni sumaku hatari. Hakika ni kiwango bora Young Africans ambayo ilikuwa kwenye kundi ambalo wengi waliamini CR Belouizdad anaweza akafanya makubwa chini ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini isivyo bahati kwao wamepoteza mchezo kwa idadi kubwa ya magoli. Young Africans na Al Ahly wanaungana kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga chini ya Miguel Gamondi, Young Africans ni hatari zaidi. Kwa mara nyingine tena wanaandika historia baada ya kutinga hatua ya makundi kwa kipindi takriban miaka 25 iliyopita bila kucheza hatua ya makundi, wamerejea tena kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Ni mafanikio juu ya mafanikio chini ya Engineer Hersi Said. Tunaendelea na uchambuzi. Young Africans kwenye ulinzi walikuwa na shepu nzuri sana wakisaidiana na mabeki wa pembeni Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa. Katikati unamkuta Ibrahim Bacca na Dickson Job, lakini kwa kazi kubwa ambayo ameifanya Khalid Aucho na Mudathir Yahya Abbas kuhakikisha kwamba safu ya viungo ya Young Africans haipati shida ya wakati wowote ule ambapo wanakuwa wana mpira, na wakati wanashambuliwa wanakuwa na kwenye shepu ya wachezaji 6 kati ya 5 wa CR Belouizdad, kitu ambacho kiliwawia ugumu kwenye kipindi cha pili CR Belouizdad kuweza kuliona goli la Young Africans, licha kuwa kwenye kipindi cha kwanza walichagua kukaa nyuma ya goli lao na kuweza kuzuia Young Africans na wakafanikiwa kuzuia na kufunga bao moja pekee, lakini mpaka pale Miguel Gamondi alikwenda kuamsha majini ambayo yamelala katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kuwaambia ya kwamba tunahitaji magoli zaidi ili tuweze kuwa na uhakika wa kwenda kucheza hatua hii ya robo fainali. Tunahitaji kuandika historia kubwa katika soka la Tanzania, na hiki ambacho amekifanya, kumbuka aliwahi kuwafundisha CR Belouizdad kwenye kipindi cha miaka nyuma iliyopita, na sasa leo hii Akiwa na Young Africans anawafunga magoli 4-0, anaipeleka Young Africans hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni absolutely brilliant. Young Africans katika kiwango bora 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 sana msimu huu, lakini pia ukisahau ligi kuu ya Tanzania bara wamekula nyingi sana watu kwenye msimu huu, lakini pia haijaisha mpaka ishe. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Ahly katika jiji ama mji maarufu kule nchini Misri, Cairo, ambapo wananchi hawana cha kupoteza. Hata wakifungwa kwenye mchezo huo, uhakika wa kucheza hatua ya robo fainali ni 100%. Tayari wamefuzu, tayari wameiona robo fainali. Kazi kubwa inabaki kwa Simba kwenye mchezo wao wa mwisho ambao ndio utakuwa na maamuzi. Najua wengi hawakuamini kama Young Africans siku ya leo wanaweza wakafanya makubwa na kwenda kucheza hatua ya robo fainali, lakini hakika imetimia. Ndoto huwa inatimia pale ambapo unaamua kujitoa na kuipambania, na hiki ndicho ambacho wamekifanya wachezaji wa Young Africans. Wameamua kuwaheshimisha mashabiki ambao wameamua kupaka bleach kwa ajili ya mchezaji wao Pacome Zouzoua, naye amewalipa kwa kuwapa fadhila ya kiwango bora bora na matokeo chanya kwa upande wao. Hakika ni kiwango bora Young Africans ambayo ilikuwa kwenye kundi ambalo wengi waliamini CR Belouizdad anaweza akafanya makubwa chini ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini isivyo bahati kwao wamepoteza mchezo kwa idadi kubwa ya magoli. Young Africans na Al Ahly wanaungana kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga chini ya Miguel Gamondi, Young Africans ni hatari zaidi. Kwa mara nyingine tena wanaandika historia baada ya kutinga hatua ya makundi kwa kipindi takriban miaka 25 iliyopita bila kucheza hatua ya makundi, wamerejea tena kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Ni mafanikio juu ya mafanikio chini ya Engineer Hersi Said. Tunaendelea na uchambuzi. Young Africans kwenye ulinzi walikuwa na shepu nzuri sana wakisaidiana na mabeki wa pembeni Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa. Katikati unamkuta Ibrahim Bacca na Dickson Job, lakini kwa kazi kubwa ambayo ameifanya Khalid Aucho na Mudathir Yahya Abbas kuhakikisha kwamba safu ya viungo ya Young Africans haipati shida ya wakati wowote ule ambapo wanakuwa wana mpira, na wakati wanashambuliwa wanakuwa na kwenye shepu ya wachezaji 6 kati ya 5 wa CR Belouizdad, kitu ambacho kiliwawia ugumu kwenye kipindi cha pili CR Belouizdad kuweza kuliona goli la Young Africans, licha kuwa kwenye kipindi cha kwanza walichagua kukaa nyuma ya goli lao na kuweza kuzuia Young Africans na wakafanikiwa kuzuia na kufunga bao moja pekee, lakini mpaka pale Miguel Gamondi alikwenda kuamsha majini ambayo yamelala katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kuwaambia ya kwamba tunahitaji magoli zaidi ili tuweze kuwa na uhakika wa kwenda kucheza hatua hii ya robo fainali. Tunahitaji kuandika historia kubwa katika soka la Tanzania, na hiki ambacho amekifanya, kumbuka aliwahi kuwafundisha CR Belouizdad kwenye kipindi cha miaka nyuma iliyopita, na sasa leo hii akiwa na Young Africans anawafunga magoli 4-0, anaipeleka Young Africans hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni absolutely brilliant. Young Africans katika kiwango bora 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 sana msimu huu, lakini pia ukisahau ligi kuu ya Tanzania bara wamekula nyingi sana watu kwenye msimu huu, lakini pia haijaisha mpaka ishe. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Ahly katika jiji ama mji maarufu kule nchini Misri.